Usiku wa tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2024 imefanyika mageuzi ya kushtusha katika baraza la mawaziri katika taifa letu la Tanzania. Moja tenguzi na uteuzi ambao umeshtusha watu wengi ni kutenguliwa kwa January Makamba kutoka katika nafasi yake ya waziri wa mambo ya nje. Lakini jambo la pili ni kutenguliwa kwa Nape Moses Nnauye ambaye alikuwa ni waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Kutenguliwa kwa mawaziri, muktadha wa kisiasa na malengo ya serikali. Makala hii imeandikwa na Mbogo SA. Tarehe 21 mwezi wa 7 2024. Hii ni Jambo TV. Kutenguliwa kwa mawaziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba na waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari ni hatua ambayo inaweza kuchukuliwa kwa mitazamo tofauti kulingana na muktadha wa kisiasa na malengo ya serikali. Mabadiliko haya yanaweza kuwa na athari kubwa katika hali ya kisiasa na utendaji wa serikali. Hivyo basi, ni muhimu kuelewa mitazamo mbalimbali inaweza kufuatia hatua hii. Mtazamo wa kwanza: mpango na fitna kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Kulinda maslahi ya kisiasa. Moja mitazamo inaweza kutazamwa ni kwamba kutenguliwa kwa mawaziri hawa kunahusiana na mipango ya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Kuwaondoa mawaziri wanaojulikana kwa misimamo huru na wenye ushawishi mkubwa kunaweza kuwa mkakati wa kuhakikisha kuwa baraza la mawaziri lina watu wanaoaminika na wenye utii kwa viongozi wa juu wa serikali. Hatua hii inaweza kutumika kupunguza hatari ya upinzani ndani ya chama tawala na kuhakikisha usalama wa kiti cha urais na vyeo vingine vya juu. Kuzuia ushindani wa kisiasa. Mawaziri wenye umaarufu kama January Makamba wanaweza kuwa washindani wenye nguvu katika uchaguzi ujao. Kwa hivyo, kutenguliwa kwao kunaweza kuwa mkakati wa kupunguza ushindani wa kisiasa na kuwanyima wapinzani fursa kutumia mapungufu ya mawaziri hawa dhidi ya serikali. Kuondoa mawaziri hawa kunatarajiwa kupunguza hatari ya kuibuka kwa changamoto kubwa kwa serikali katika uchaguzi ujao. Mtazamo wa pili: usawishaji wa baraza la mawaziri. Kuimarisha utendaji. Mabadiliko haya yanaweza pia kuwa sehemu ya mikakati ya kuimarisha utendaji wa baraza la mawaziri. Mawaziri wanaoondolewa wanaweza kuwa wale ambao wanachukuliwa kuwa na changamoto katika utekelezaji wa majukumu yao au ambao wizara zao zina matatizo makubwa. Kwa kuleta mawaziri wapya, serikali inaweza kuwa na nia kuboresha utendaji na kuongeza ufanisi katika usimamizi wa masuala muhimu. Mageuzi ya sera. Huenda mabadiliko haya yanahusiana na mageuzi ya sera yanatarajiwa. Mawaziri wapya wanateuliwa ili kuhakikisha utekelezaji mzuri wa sera mpya au zilizobadilishwa. Hii inaweza kuwa na lengo la kuleta mawazo mapya na mikakati mipya katika nyanja muhimu kama vile mambo ya nje na ushirikiano wa kikanda, hivyo kupanua wigo wa sera za serikali na kuongeza ushawishi wa kitaifa na kimataifa. Uchambuzi wa muktadha. 1. Uchaguzi wa 2025. Katika muktadha wa uchaguzi, ni kawaida kwa serikali kufanya mabadiliko makubwa katika baraza la mawaziri ili kujipanga vyema kwa kampeni za uchaguzi. Mabadiliko haya yanaweza kuwa na lengo la kuimarisha umoja na mshikamano ndani ya chama tawala na serikali kwa ujumla. Hatua hii inaweza pia kujaribu kuboresha picha ya serikali mbele ya umma na kuonyesha uamuzi wa haraka na mikakati mipya ya kijasiri. 2. Ushindani wa kisiasa. Mawaziri wenye umaarufu mkubwa kama January Makamba mara nyingine wanachukuliwa kuwa washindani wa baadaye katika ulingo wa kisiasa. Kuwatoa katika nafasi zao kunaweza kuwa njia ya kuwapunguza nguvu zao na kuwafanya washindani wa chini katika uchaguzi ujao. Kwa kuwaondoa mawaziri hawa, serikali inaweza kupunguza hatari ya kuwa na upinzani mkali na kuimarisha nafasi yake katika ulingo wa kisiasa. Muktadha wa tatu: utendaji wa serikali. Mabadiliko ya mawaziri yanaweza pia kuwa na lengo la kuboresha utendaji wa serikali. Mawaziri wapya wanaweza kuletwa kwa sababu ya uwezo wao wa kusimamia vyema sekta husika na kuleta matokeo bora zaidi. Hatua hii inaweza kuwa na nia kutatua matatizo yaliyopo na kuhakikisha kuwa sekta muhimu zinapata uongozi bora na wenye ufanisi. Muktadha Pamoja na mitazamo hii mbalimbali, inaweza kuhitimishwa hivi: kutenguliwa kwa mawaziri hawa kunaweza kuwa na sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mipango ya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu 2025 na ustawi wa baraza la mawaziri ili kuhakikisha utendaji bora wa serikali. Ni muhimu kufuatilia kwa karibu matukio haya na kuangalia hatua na sera zitakazofuata ili kupata picha kamili na nia na malengo haya. Kwa kufanya hivyo, jamii na wadau wa kisiasa wataweza kuelewa vizuri zaidi madhumuni ya hatua hizi na athari zake katika mazingira ya kisiasa na utendaji wa serikali.